Kama ndo first time unatembelea YouTube channel yetu ya African Rise TV, my name is Muzy na make sure una subscribe pamoja ku like na ku comment. Twende sawa na uko na mimi hapa kwenye big story ambayo imetufikia kwenye YouTube channel yetu ya African Rise TV. Msanii mkubwa nchini Tanzania na mmiliki wa brand ya African Boy, namzungumzia Juma Musa Mkambala almaarufu kama Juma Jux. Tunajua kila September 1 kila mwaka huadhimisha sherehe yake ya kuzaliwa, na mwaka huu hapa hivi September 1 ndio ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Jamaa bana ametisha ni kinoma na amefanikiwa pia kuongeza baadhi ya maduka ya brand ya nguo yake ambaye pia anaisimamia yeye mwenyewe. Sasa September 1 bana, mshikaji alifanikiwa kutambulisha duka jipya la brand ya nguo yake ambapo alilizindua pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Au sio bana, ameongeza pia sehemu kubwa ambapo anaweza kujipatia kipato kupitia biashara yake hiyo ya kuuza nguo za brand yake ya African Boy. Sasa happy birthday ilikuwa inaendelea na kulikuwa kuna sherehe ambazo zilikuwa zikifanyika hapa na pale, lakini Jux alitoa ratiba yake mwanzo mpaka mwisho, ambapo hiyo September 1 alifanikiwa kutangaza hilo duka na usiku wake walikuwa wanaendelea kusherekea pale Wavuvi Camp ambapo ipo pale Mbezi, na siku ya pili yake bana walikuwa pale Element Barbecue, au sio bana, walikuwa wanaendelea pia kusherekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na washikaji zake pamoja na familia yake na watu wake wa karibu, ambapo pia Jux aliendelea kusherekea sherehe yake hiyo ya kuzaliwa huko Zanzibar visiwani, ambapo takriban amechukua siku 3 mpaka 4 akiwa huko Zanzibar, ambapo sherehe yake rasmi ilikuwa inaisha Saturday ambapo ni tarehe 6, na tunajua ndio ilikuwa ni mwisho wa kikomo wa sherehe hizo, ambapo alianzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6, almost one week au sio bana, mshikaji akisherehekea happy birthday yake akiwa na celebrity na watu wake wa karibu, na ameongeza pia mambo makubwa kwenye maisha yake pamoja na muziki wake. Sasa nikwambie tu kuna clip pia ambapo ilikuwa imetrendi ikimuonesha yake akihesabu pesa ambazo zilikuwa ni nyingi vibaya mno kwenye gari. Inamuonesha jinsi gani jamaa ambapo ana uwezo kipesa, licha ya kuwa ametumia pesa nyingi pia kwenye siku yake ya kuzaliwa, lakini bado anaonekana ana mpunga wa kutosha.